Na vile vile namuona Said Mwirigi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibuni katika studio zetu. Tunasema ni shukrani sana kwa kuweza kutengeza wakati kuweza kuja hapa.
Nashukuru kabisa.
Tutakuwa tunawapatia fursa mpaka mwendo wa saa 5, pengine kuna
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwa ndugu zetu wa dini zingine na wasiokuwa na dini, karibuni tena katika kipindi hichi cha Dini ya Haki, na tunawasalimu tena na nyinyi pia kwa salamu yenye amani tena yenye baraka. Salamu ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Huku pande za Nairobi na Central tunasema thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Walioko huko pande zingine, makabila yengine katika nchi yetu ya Kenya ambao ni Wanandi wanasema kalie chapcheova ovolo enokwel, kalie chapcheova ovolo enokwel. Pia hatujasahau ndugu zetu wengine makabila kutoka Nyanza wanasema kwemanya sai obejikodu duto, kwemanya sai obejikodu duto.
Obedikodu Duto.
Yani ndio ile salamu ambayo ni salamu kwa Kiarabu, asalamu alaikum. Ndio salamu pia walitumia manabii, ndio salamu alitumia Bwana Yesu, akasema ashalom alaihim, ashalom alaihim. Maana ni mafundisho ya mitume na manabii na ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Na ningependa uweze kunisomea Qur'ani Ustadh Mwirigi, Qur'ani sura ya 25, Suratul Yunus sura ya 10 aya ya 10, 10 10, Suratul Yunus
Qur'ani 10:10 inasema hivi.
inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
Inasema Qur'ani 10:10, ibada ya humo itakuwa kusema
naam. Mwenyezi Mungu anasema ibada ya watu wa peponi watakaorithi janna. Maana peponi kuzuri, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hakuna mahala penye makazi mazuri na mahala pazuri pa kuishi kama kule peponi.
Wanasema peponi.
Na hili jina peponi pia huwa linatatisha kidogo wasiokuwa Waislamu. Huwa wanauliza peponi ni wapi? Huwa hawajaelewa tofauti ya jina peponi na biguni. Peponi ni paradise ama janna, paradise ama paradiso. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ibada yao humo itakuwa kusema
Subhanakallahumma, utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu.
subhanaka Allahumma, ikiwa utakatifu tu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Na maamkiano ya humo ni kusema
Maamkiano, salamu za peponi ni kusema
salamun alaikum,
salamu alaikum. So peponi pia kama mnavyosikiliza ndugu wasikilizaji, ni kwamba salamu za janna, salamu za peponi, wengine wanasema biguni kwa Baba, kule salamu ni assalamun alaikum.
alaikum.
So ndugu yangu, kama hujazoea hii salamu, jaribu sana ujizoeleshe, kwa sababu tukisoma hata katika vitabu vilivyotangulia, tukiangalia nabii mtukufu sana Bwana Yesu kitabu cha Luka
5 anasema nini katika
Luka 10:5 inasema hivi, 10 mstari wake wa 5, na nyumba yoyote mtakayoingia
inasema nini? Naam, Yesu anafundisha maneno matukufu, maneno mazuri kutoka kwa kinywa tohala cha Bwana Yesu. Anasema, na nyumba yoyote mtakayoingia,
semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo,
semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo,
na akiwemo mwana wa amani,
na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia.
amani yenu itamkalia.
Hakuna jambo la muhimu kama amani. Ndio unakuta kwamba Nabii Isa ama Bwana Yesu anasema mkiingia katika nyumba yoyote kwanza muisalimu, muiombee amani, akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia.
Amani yenu itamkalia,
La hayumo, amani yenu itarudishwa kwenu.
itarudi kwenu
Kwa sababu kama ndio unasikia ukitoa hii salamu ya assalamu alaikum, unajua kuna siku hizi watu wanaangaliana, ndugu yangu Saidi.
kabisa.
Leo unaweza pitana na Muislamu kamwambia salamu alaikum, lakini anakuangalia aone we ni nywele gumu,
Akaanza kukuangalia kwanza, huyu ni wetu ama gumu ama nyepesi,
Muislamu ama yani mpaka leo mtu kwanza akujue, tunasalimiana kwa kujuana, na sivyo ilivyo katika Uislamu.
kwa kujuana.
Hii salamu ni dua, ni maombi, tunaobeana wenyewe kwa wenyewe, tunaomba amani. Ndio Yesu anasema nyumba yote mtakayoingia Semeni kwanza amani iwemo nyumbani humo.
Yaani usitishe maji kwanza, usitishe chakula, wala usitishe chochote.
Naam. Naam. Naam.
Kitu cha kwanza ni uanze na salamu.
Angalia, na ni sawa sana maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema salamu kabla, yani salamu kabla ya mazungumzo yoyote.
Kabla al-kalam.
Na ndio leo tunawasalimu wote wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi cha Dini ya Haki katika Iqraa FM.
Kabisa kabisa.
Tunawasalimu nyote na tunaanza kwa salamu, tunawaambia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe pamoja nanyi
Na ikiwa nyinyi ni wana wa amani, amani yetu itawakalia.
kabisa.
Lakini kama hamuna amani, maandiko yanasema nini?
Amani yenu itarudi kwenu
Kama nyinyi mtakataa amani, ile amani haitapotelea. Ile amani maandiko yanasema itarejeshwa kwetu. Tutakuwa sisi ni wana wa amani. Na kando na kufundisha hivi, Yesu mwenyewe akawa anatekeleza, anafundisha kama alivyofundisha, akawa ana vitendo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taakuluna, enyi mlioamini msiamrishe msioyatenda, kabula maktan indallahi antakulu mala tafalun.
kabisa. Ma la tafalun. Mbona ma la tafalun.
Mwenyezi Mungu hapendi watu ambao wanaamrisha wasioyatenda. So Yesu huku ameamrisha tusalimiane, yeye mwenyewe kasalimiana ama aliamrisha asiyoyatenda? 20:17, 19 kitabu ni cha Yohana.
20:19 Yohana inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ndio maandiko yanasema ilikuwa ni jioni siku ya kwanza ya juma,
pale walipokuwepo wanafunzi wa Bwana Yesu,
pale walipokuwepo wanafunzi wa Bwana Yesu.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Kama tunavyojua ni kwamba kulingana na historia ni kwamba watu walitaka kuwaua, Wayahudi walitaka kuwaua wanafunzi wa Yesu kama walivyotaka kumuua Bwana Yesu, kwa mujibu wa historia na vitabu za dini, hususan kitabu cha Qur'ani.
Kabisa.
Walipotaka kumuua, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu kwamba alimnyanyua, alimficha.
Alimficha kabisa.
Yesu aliingia mitini, hawakumuona.
Walimtafuta wakamkosa.
Hizo ni katika mada ambazo tutaziendeleza katika siku zinazokuja.
Insha Allah.
So wanafunzi wa Yesu walipomkosa Yesu na wakajua nao wanatafutwa ili wauliwe, walikwenda wakajifungia katika nyumba moja kwa hofu ya kuuliwa. Maana nani anakuwa tayari kuuliwa?
Hakuna mtu yuko tayari.
Hakuna mtu ambaye yuko tayari kufa bana. Isipokuwa kifo ni haki, lazima kitakuja, lakini hivi kufa hivi hivi hakuna mtu yuko tayari kwa ajili ya kifo.
Leo ukiambiwa unatafuta uliwe, shekhe, utatafuta mpaka kishimo uingie ndani ili usipatikane kabisa.
Naam. Utakimbia usipatikane. So wanafunzi wa Yesu walijifungia katika nyumba kwa kuhofia Mayahudi. Naam.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi wa Bwana Yesu, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akaja Bwana Yesu,
Yaani Yesu kama tunavyomtambua kama Waislamu ni Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tena tunampenda, tunamwamini kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unajua kuna wengine huwa wanasema hawa Waislamu wapiga Kristo, wanachukia Yesu.
wanamchukia Yesu sana kabisa.
Yesu ni kipenzi chetu, tunampenda. Na ukisikia mtu anasema Muislamu hapendi Yesu na ni mpiga Kristo, basi jiepushe na mtu kama yule, kwani yule anachochea.
Na hiyo ni mchochezi kweli,
Ile ni inciting ambayo sisi hatukubali kama Waislamu, kwa sababu sisi ni vipenzi za Yesu. Tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu kunu ansarallahi kama kala Isa ibn Maryam, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini kama alivyosema Yesu.
kama kala Isa bin
Hiyo ni Qur'ani na wala sio Biblia.
yaani tunafundisha pia kupitia Bwana Yesu
Na ndivyo hivi tunavyofanya leo katika kipindi cha Dini ya Haki.
kabisa. Ndio
Kwa hivyo wanafunzi walipokuwa wamejifungia, milango imefungwa, Nabii Isa kama tunavyomuelewa ama Bwana Yesu, hakuna Muislamu wala Mkristo wala asiyekuwa na dini atakayepiga kwamba Nabii Isa hakupewa miujiza. Alikuwa na miujiza mingi sana. Alikuwa na miujiza mpaka anatembea juu ya maji. Unaona? Na ndio hata sisi tunasema Yesu ni wa shiama na maodo make ni manene.
mambo yake ni makubwa
Yesu ni wa miujiza na mambo yake ni makubwa. Alipewa miujiza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila miujiza yote aliyofanya ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kwa Bwana Yesu tu peke yake, kwa mitume wote.
kwa manabii wengi sana
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia kafanya baadhi ya miujiza, japokuwa mtume hakupewa miujiza mingi, maana kazi yake ilikuwa ni kuonya, kuleta kuonya na kutoa hoja zilizo wazi.
na dalili.
Juhudi ya mtume ilikuwa si kuletea watu miujiza, lakini wakati wa Nabii Isa kulikuwa na washirikina wengi, kulikuwa na wachawi wengi, Wakati wa Nabii Musa kulikuwa na wachawi wengi, so ilikuwa lazima hawa mitume wakuja na miujiza inayotofautisha uchawi na miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Nabii Isa hakubisha ile milango, hakusema Petro nifungulie, ama akasema Yohana nifungulie. Nabii Isa ama Bwana Yesu aliingia mara moja, wakamwona ghafla bin hu.
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia,
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu, assalamun alaikum, kwema Nyasaye obeji kodu duto kalie chap Jehova ovolo enokwel, yani amani ya Mungu iwe juu yenu.
amani iwe kwenu. Alaikum obejikodu duto ovoro onokwel ya
Kwa nini tutagulize na salamu? Kwa sababu hizi salamu bado ni salamu zinatumika na Waislamu, na tumeelezwa kwamba ndio salamu za peponi.
kabisa, ndio.
Na hii kwa salamu peke yake mwanzo kabisa kunadhihirisha kwamba Uislamu ni dini ya haki, kwa sababu salamu inayotumika katika Biblia ndiyo salamu ambayo imetumika katika Qur'ani na ndiyo salamu iliyotumika na malaika, kumaanisha Uislamu wanapotumia, maana wao peke yao ndio wanatumia hii salamu, wengine wanatumia zingine ambazo wanazifahamu wenyewe, na wengine tumeiga. Yani leo hata tunakutana, unakutana na mzazi wako, we ni Muislamu, mzazi wako ni Muislamu, badala kwanza umtangulizie salamu ya salamu alaikum, unamwambia shikamoo mama. Sasa shikamoo mama ndio nini sasa?
Shikamoo baba. Amani aje jo, gota mahewa.
Hiyo ni salamu ya vijana, gota mahewa wanakuja gumi. Japokuwa msimu huu wa corona sasa hakuna ya gota mahewa
Hakuna cha gota mahewa. Ni aje
wala salamu za juu, hakuna, ni ile assalamu alaikum, hiyo inatosha.
kabisa,
Na ndio nakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu kwamba watu hawataingia peponi wasipoamini au wasipoamini, na hawatoamini wasipopendana. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, je, niwaambie jambo ambalo litawafanya mpendane, na mkipendana mtaamini, na mkiamini mtaingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Kidhihirishieni kuleteana salamu nyinyi kwa nyinyi, na sio shikamo. Shikamo ina nini ndani yake? Haina thawabu ndani yake, haina chochote.
haina chochote
Assalamu alaikum. Tena unaambiwa ukisema warahmatullahi wabarakatu, umezidisha sasa zile thawabu ni kumi kumi kumi
kabisa, unazidi kuongezewa
zinazidi kuongezea.
kabisa,
So ile salamu Mwenyezi Mungu amejalia ndani yake inaleta mahaba baina ya Waislamu, inaleta mahaba baina ya waumini. Mkitoleana ile salamu mnapendana, na mkipendana mnaamini, na mkiamini mtaingia janna.
rahisi tu.
Unaona? So angalia malaika wa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 51 aya 25 wanasema nini?
51:25, 51
Naam. Usahau mada tuliyo nayo ama mazungumzo yetu ya siku ya leo ni Uislamu dini ya haki. Na usahau kwamba tutaweza kwanza kukudhihirishia Uislamu ulianzia wapi, aliyeanzisha nani, na faida ya kufuata Uislamu ni nini?
faida yake kabisa
Maana hayo ni maswali ambao ndugu zetu wasiokuwa Waislamu huwa wanauliza sana. Kwa hivyo leo kaa kitako, fungulia redio yako Iqraa FM, usikize, utaweza kujua chanzo cha Uislamu, mwanzilishi nani, maana kuna kashfa nyingi sana ambazo na porojo nyingi ambazo zinaenezwa kuhusiana na Uislamu.
kabisa.
Naam, ndugu yangu Saidi,
Walipoingia kwake wakasema
hawa ni malaika wawili walioenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Kabla ya Sodoma na Gomora, Waislamu tunasema kaumu Lut. Kabla ya kwenda kuangamiza hii kaumu, walipitia kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kwa sababu Nabii Lut na Nabii Ibrahimu walikuwa ni mitume wa wakati moja, tena walikuwa family. Sasa hao malaika kabla ya kwenda kuangamiza walipitia kwa Nabii Ibrahimu. Kaumu Lut ni wanaume ambao wanaoana na wanaume. Unajua siku hizi haya mambo yamekithiri Sheikh.
kabisa, ni mengi sana
Na wanawake wanaoana na wanawake imekithiri sana.
siku hizi, mpaka ina advertisiwa Mpaka kuna movie zingine ukiona unaona lazima jinsia mbili ziwe pale, kuna wanawake na wanawake na wanaume na wanaume.
Siku Naam. Naam. Naam.
Bila hivyo movie haiwezi kuwa sawa, ama maisha haiwezi kuwa sawa.
Subhanallah. Ndio dalili za kiyama.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndizo hizo dalili za kiyama, ndugu yangu Said.
Kabisa.
Ndio unakuta hata wana advertise kama ulivyosema, katika nchi zingine za ulimwengu wamepitisha katika katiba zao ndoa za jinsia moja, ambayo ni laana kubwa.
Laana kubwa
Sisi kama walimu katika walimu wa comparative religion katika Uislamu tunapiga vita kabisa jambo kama hilo, na tunalaani jambo la ndoa ya jinsia moja. Mwanaume, kwani mwanaume utamwendea mwanaume umekosa nini? Ama mwanamke unamwendea mwanamke? Ndio unakuta leo kila mmoja, ama siku hizi wengine hataki kuolewa kabisa.
kabisa.
Mwanamke hataki kuolewa, anakaa hivyo. Mwanaume hataki kuoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sio katika sisi yule ambaye ana uwezo wa kuoa na hakuoa, sio katika sisi yule mwenye uwezo wa kuolewa na hakuolewa.
Anakaa tu akuolewa,
Wewe umetoka katika umma wa Mtume na katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni haramu, haramu, haramu kabisa, mambo haya ya ndoa ya jinsia moja.
haikubaliki.
Haya, malaika hao walipoingia kwa Nabii Ibrahimu, hebu tuone kama walimsalimu shikamoo Ibrahimu.
Walipoingia kwake wakasema salamun alaikum,
Walipoingia kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, wakasema salamun alaikum, amani iwe kwako wewe Nabii Ibrahimu. Teremka chini.
naye Ibrahimu akasema
Naye Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam akasema wa alaikumus salam.
wa alaikumus salam
Angalia salamu ya malaika. Angalia tukikumbuka Nabii Isa,
alayhi salatu wassalam.
mama yake ambaye ni Mariam, tunasema Mariam Muqaddas, mtakatifu.
Kabisa
Maana Mariam hakuwahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Hiyo ni imani yetu pia katika Uislamu.
alikuwa ni mcha Mungu.
Maana kuna wengine wanasema nyinyi Waislamu mnasema nini kuhusiana na Mariam? Mariam alizaa Yesu vipi? Kweli Mariam alimzaa Yesu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwanaume aliyemuingilia. Angalia malaika alipotumwa kwa Mariam katika Luka 1:26 anamsalimu nini?
Salam, ewe uliopewa neema
Assalam, ewe uliopewa neema, amani iwe kwako. Sio shikamoo Mariam, ni aje jo, gota mahewa. So tujibidiishe, maana hizi ni katika salamu za peponi. Sasa huu Uislamu kwanza aliyeanzisha nani? Nani mwanzilishi wa dini ya Kiislamu? Tunaanzia pale. Mwanzilishi wa dini ya Kiislamu ni nani?
ni nani?
Na nani alileta Uislamu kwanza duniani? Twende kwanza katika Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3, Suratul Maida.
Sura ya 5 aya ya 3.
Aya yake ya 3.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Naam. Ndio.
Inasema hivi Suratul Maida aya ya 3.
Naam. Aha.
Leo nimekamilishia dini yenu,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishia. Ina maana Uislamu ulikuweko ila ulikuwa bado haujakamilishwa.
haujakamilika,
Ndio Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu.
na nimekutimizieni neema yangu
Na Mwenyezi Mungu anasema nimekutimizieni neema yangu.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Ndio. Kumbe aliyetupendelea na aliyetuchagulia Uislamu kuwa dini yetu si mwingine ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiposa anasema katika suratul nini? Sura ya 22 aya yake ya 70 na ngapi?
22:78.
78. Suratul Hajj.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu. Kupigania dini kuna njia nyingi, sio lazima kuchukua upanga. Ile kutangaza Uislamu kwa ulimi wako, kusimama ukasema Uislamu dini ya haki, hiyo pia ni kupigania, sio mambo ya kuchukua mapanga na mabuduki, hapana. Njia ya kutetea Uislamu ni nyingi. Teremka chini.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni
Mwenyezi Mungu anasema leo amekuchagueni muwe umma ulio bora.
muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala Mwenyezi Mungu hajatuwekea mambo mazito. Hii dini si zito ndugu yangu Saidi.
Wallahi nyepesi sana kabisa.
Dini nyepesi sana. Yaani mimi kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa najua Uislamu hii mambo yao huko ya Kiarabu na Waarabu kule, nitawezana mimi?
Nitawezaje? Nitawezana na Kiarabu?
Nitawezana na hii mambo?
Wengine wanakaa naona hii dini ya Kiislamu ni dini ya Wasomali, nitawezana na Usomali?
Nitawezana na hii mavazi ya Uislamu?
Wengine mavazi marefu marefu haya, hususan wanawake wanaogopa sana.
Naam. Naam.
Mwanamke anaona kuvaa mabuibui mchana mzima, anataka akae tu na mini skirt,
Na yeye anataka kukaa kidogo aonekane mapaja, hatari sana.
anataka avae jinsi, lakini anaona Uislamu umeweka masharti mengi, lakini rahisi sana
Hakuna dini nyepesi na dini ya heshima na dini ambayo inalinda maadili ya mwanadamu.
kabisa, ikapita Uislamu. Kama kuna mfano Ustadh Yusuf, katika dini zingine ambayo sitataja jina yake, unakuta kwamba katika hiyo dini sheria zake ni kwamba mwanamke katika hiyo dini ikiwa ameolewa alafu mume akafa, basi yule mwanamke afaliwi kuolewa tena.
Kama Naam. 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 Naam.
Mwanamke kama huyo anafaliwa tengwe tena kabisa na jamii.
Naam. Na sasa kama alikuwa na miaka 20?
Nakwambia acha miaka 20 katika hiyo dini mtoto anaolewa hata na miaka 9, anaolewa na kaa kwa familia ya bwana.
Naam. Naam.
Akifa bwana yake, hata kama ni mtoto wa miaka 6 ama 9 ama 15, basi hataolewa maishani mwake.
Naam. Subhanallah, subhanallah.
Hiyo ndio sheria hiyo dini.
Na kuna wengine ambao katika mila zao na tamaduni zao, leo mwanamke akifa, bwana akifa akaacha mke wake, lazima huyu mke atachukuliwa na ndugu ya yule bwana direct sana.
Naam. Ya yule bwana kabisa.
Hizi ni katika mila ambazo ni mila potovu ambazo zilikuja kuondolewa na mila tukufu ya Uislamu, mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Na ni mila ngumu sana ya Kiislamu.
Naam, soma andiko.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora,
Yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua tuwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala hii dini yetu hatujawekewa mambo mazito. Wallahi leo ndugu yangu ambaye unatamani kuwa Muislamu, ama wewe unasema kwamba Uislamu ni dini nzito, karibu katika Uislamu. Ukiingia katika dini hii tukufu ya Uislamu, wallahi wabillahi yani utajuta, utatamani, utauliza
Afadhali ningezaliwa nikiwa Muislamu kitambo kitambo.
kwa nini sikujua Uislamu kabla? Kitabu kwa ile raha mtu unapata ukiwa katika Uislamu.
Ni sawa raha kabisa.
Maana Uislamu raha. Naam.
Ustadhi, ni sawa sawa na mtoto mdogo uchukue kiatu kipya umvalishe.
Naam. Naam.
Yule mtoto shekhe atarukaruka kila pahali. Kwa nini? Kwa sababu ni kiatu kipya, amekipenda, ni kizuri kwake.
Naam. Naam. Naam.
So kikanyanga nasikia hakuna mtu kama yeye.
Naam.
Kwa hivyo mtu akitoka katika dini nyingine aingie katika Uislamu, wallahi anakuwa na furaha kubwa kabisa.
Naam. Kabisa kabisa.
Naam.
Naam, teremka chini.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu,
Nayo dini hii ya Uislamu sio dini tu, bali pia ni mila, lakini sio mila ya Wakikuyu, sio mila ya Wajaluo, sio mila ya Wameru.
sio mila ya Wameru kama mimi.
Hii ni mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ambayo mila ya Nabii Ibrahimu ni katika mila ya tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na bila kumshirikisha na chochote.
Alayhi salatu wassalam. Kabisa, tauhid.
Ndio mila ya Uislamu. Ndio nakuta Waislamu wanafuata Nabii Ibrahimu mila mia kwa mia.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
tangu katika vitabu vya zamani huko,
tangu katika vitabu za zamani huko. Yani hatujaitwa Waislamu sasa, kwa sababu Uislamu kulingana na kashifa na porojo ya wanaosema kwamba umeletwa na Nabii Muhammad. Kumbe Uislamu hakuleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hakuanzisha, kaleta Uislamu lakini hakuanzisha.
sio mwanzilishi
Ulikuwepo yeye alipokuja ndio Allah anakamilisha. Ndio nasikia leo nimekukamilishieni dini yenu. So Uislamu ulikuwepo hata kabla ya Muhammad. Ndio nasikia yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu vitabu vya zamani huko.
sallallahu alaihi
Kunao saa hii huko katika station yake wanaosikiliza Iqraa FM saa hii ambao sio Waislamu. Anauliza wapi Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad?
wasallam. Wapi katika Biblia?
Wapi? Mbona mashaka watuelezei vizuri? Basi kaa kitako, zidi kusikiliza, majibu utayapata. Teremka chini.
Na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo hilo,
Na katika hii Qur'ani pia mmeitwa hilo jina, mmeitwa Waislamu. Pia katika Qur'ani tumeitwa Waislamu.
Waislamu
Kwa hivyo hii jina Waislamu halikwanza sasa. Mwenyezi Mungu alituita Waislamu tangu vitabu za zamani huko. Matatizo makubwa ni kwamba watu hawaelewi nini tafsiri ya neno Uislamu.
kabisa.
Uislamu ama neno Islam, ukisoma Biblia ya Kiafrika, naomba Ustadh Said uchukue Biblia ya Kiafrika inaitwa African Bible, unaweza kuipata hapa Nairobi Town, Holy Family Basilica, hapo katika bookshop ya Catholic Bookshop ama Catholic Bookshop yoyote unapata Biblia yenyewe inaitwa African Bible ama Biblia ya Kiafrika. Inasema nini chini ya neno Uislamu?
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha.
kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Uislamu ni kujisalimisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naam. Uislamu kujisalimisha kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa tafsiri nyingine Uislamu maana yake kunyenyekea. Naam. Uislamu tafsiri nyingine ni kunyenyekea ama unyenyekevu, kama vile Allah anasema wala tamutuna ila wa antum muslimun, musife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Kunyenyekea. Wa antum muslimun.
So unyenyekevu Kiswahili, Kiarabu muslimun.
Muslimun.
Kiswahili ya kueleweka ambalo limetokana zaidi na neno la Kiarabu ndilo Muislamu.
Muislamu, huyu ni Muislamu
Muislamu ama mnyenyekevu, muslimun, wala tamutuna ila wa antum muslimun.
mnyenyekevu. Muslimun.
Katika Qur'ani 2:135 Allah anasema nini?
2100 2135.
35. Ndio.
135.
Naam.
Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Aha.
2
135.
100 wakasema 38
131.
31.
Naam.
Inasema kumbukeni habari hii,
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni, anatukumbusha. Maana ni habari zilikuweko zama za, nimesema kigogo na baba wa Kiislamu mkuu ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam.
baba wa imani
Na tunaposema ni baba wa imani, hatumaanishi Nuhu hakuwa Muislamu.
walikuwa Waislamu wote.
Hatumaanishi kwamba Idrisa ambaye ndiye mtume wa kwanza kuletwa duniani hakuwa Muislamu. Hatumaanishi Adam hakuwa Muislamu. Tutaenda kule. Soma andiko.
Inasema kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia
Naam. Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, nyenyekea.
nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Hebu twende katika lugha yenyewe.
Inasema
Aha. Idhkala wa aha.
wa idh qala rabbuhu aslim.
Wa idhkala rabbuhu aslim. Aha.
Inasema kala aslamtu li rabbil alamin.
Unaona, kala aslamtu lirabbil alamin.
Li rabbil alamin.
Kumbukeni habari hii Mwenyezi Mungu alipomwambia aslim. Unaona, ukitumia hili neno aslim, hata asiyekuwa Muislamu anayesikiza hapa kwa radio anaanza kuelewa elewa pale, hata kama ni neno la Kiarabu, lakini anaanza kushikanisha shikanisha hapa.
Anaelewa
Nabii Ibrahim anaambiwa aslim ama silimu, nyenyekea. Kumbe kunyenyekea maana yake kujisalimisha ama kusilimu ama kuwa Muislamu.
kusalimisha nafsi yako kabisa Muislamu
Aslim, silimu ama nyenyekea. Akasema nini Nabii Ibrahimu?
aka li rabbil alamin.
Aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Yani yeye akasema yeye ni Muislamu. Teremka chini.
Inasema kumbuka, inasema akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Naam. Aha. Ndio.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Na Ibrahimu anatoa nasaha, anatoa wasia. Leo wazee wetu wakifa, japokuwa sio makosa, akifa nasaha yake ya kwanza, nimeacha shamba kule Kinangop ni eka 5.
nimeacha gari,
Nusu inachukuliwa na fulani, nyingine inachukuliwa na fulani. Lakini kupatia watoto wako nasaha wakati unaondoka duniani, kuambia jameni, mimi naenda, shikamaneni na Allah, shikamaneni na Mungu, wasia wangu mkubwa.
inakuwa ni mtihani, inakuwa ni mtihani.
Maana ikiwa watachukua huu wasia wa yaani kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii nyingine ya urithi yatakuwa mepesi.
Kabisa.
Ikiwa watachukua urithi, yani wasia wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa watoto wako utawapa wasia wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi zingine huku zitakuja nyuma. Mambo ya mirathi itakuwa ni nyepesi, maana ikiwa mnamuogopa Allah kutakuwa na matatizo ya kugawanya mirathi.
Kutakuwa hakuna matatizo, atafuata sheria za Mungu, kila mtu atapata haki yake.
Kila mtu atapata haki yake.
Ole wako ni wa kumcha Allah Subhanahu wa
So wasia bora zaidi ni wa kumcha Allah, kumwogopa Allah, kuwaambia watoto wako wawe karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio wasia ulio bora zaidi.
ta'ala. Na Yakubu pia kahusia wanawe,
Na Yakubu, angalia hao wazee, hao ni wazee ambao walikuwa na hekima zao, wazee ambao tunawakumbuka mpaka sasa. Yakubu akahusia pia wanawe.
enyi wanangu,
Enyi wanangu, enyi watoto wangu,
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife
basi msife, fala tamutunna wa antum muslimun, mmekuwa wanyenyekevu.
ila wanyenyekevu. Na ndio hapa tunakuta kwamba hii dini ama hili jina waliitwa Waislamu wa kabla yetu, kabla yako wewe Saidi kuja na kabla ya kuja wale Waislamu wako duniani.
Kuna kabisa.
Kuna wengine waliitwa huko Waislamu hata kabla ya kuja Muhammadi. Kina nani waliitwa Waislamu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Waangalie Muislamu wa kwanza, Muislamu ambaye aliitwa Muislamu kabla hata ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Zakaria 9:9.
Zekaria 9:9.
Hiyo ni Biblia, tunakusomea katika Biblia ya King James Version, ambayo ni Biblia yenye vitabu 66, inategemewa zaidi duniani.
Vitabu vilivyotangulia. Furahi sana e binti Sayuni,
Maandiko yanasema, furahi sana ewe binti Sayuni,
piga kelele e binti Yerusalemu,
piga kelele ewe binti Yerusalemu,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
tazama mfalme wako anakuja kwako,
ni mwenye haki, naye ana uokovu,
ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu.
ni mnyenyekevu,
Kwa lugha nyingine,
yani ni Muislamu.
angalia, Yesu anatabiriwa anakuja na yeye sio Mkristo.
Ajabu sana,
Hapa Yesu anatolewa ndani ya Ukristo, wala si Judaism, ametolewa kote.
wala si Judaism wala Hinduism.
Zakaria anatabiri, huyu ni mtume aliyetabiri kabla ya Yesu kuja. Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam anasema huyo mtume ambaye anakuja amepanda puda, mtoto wa puda, ni mnyenyekevu, ni Muislamu. Na Yesu alipokuja anadhihirisha na kudhibitisha hayo maneno, anasema naam, mimi ni nani? 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Naam.
Hapo ndipo wanasema na Kikuyu mbuzi ndio imebeba nini?
Naam. Hau niho mbũri ĩkuĩire tatha.
12
Wanaonisikiliza watu wa nyumba wanaosikiliza Iqraa FM sasa hivi tunasema haha niho mbũri ĩkuĩire tatha. To haha ha Jesu niho andũ maugaga oh Jesu arĩ Mũkristo. Baya maandiko, sikiliza maandiko.
12
Kitabu cha 11:29.
11:29 Mathayo.
Naam.
Jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole
na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu. Yaani Yesu ni mpole na Muislamu, tena si Muislamu tu, wa moyo yake yaani Uislamu wa Yesu ni wa ndani.
Ni na Muislamu kutoka ndani, wa ndani kabisa.
Usahau tafsiri nyingine ya Uislamu ilikuwa ni amani.
Naam, amani,
Unaona, Islam means peace.
peace.
Ikiwa Uislamu tafsiri yake ni amani, na Yesu anasema pia ni Muislamu wa moyo. Je, alihimiza watu kuhusiana ama alihimiza watu kuhusiana na huu Uislamu? 1:79 kitabu cha Luka.
1:79 Luka 1:79, kitabu cha Luka Mtakatifu 1:79.
Naam. Kitabu cha Luka. Naam. Ndio.
1:79 nimefika tayari.
Naam. Aha.
Kuangazia wakao katika giza na uvuli wa mauti,
Yesu alikuja akiangazia wakaao katika giza na kuvua baadhi katika umauti
na kuiongoza miguu yetu
na kuongoza miguu yetu kwenye njia.
kwenye njia, yani dini ya amani.
Maana tafsiri ya neno dini, tafsiri neno dini ni njia.
Ni njia. Dini ni Kiarabu, Kiswahili
Unaona? Dini Kiarabu, tafsiri yake ya Kiswahili njia. Anaongoza miguu yetu kwenye dini ya amani. And Islam means peace. Yaani Uislamu uko na maana tatu ama nne. Maana ya kwanza amani.
Nyingine kunyenyekea, nyingine kujisalimisha.
Nyenyekea, kujisalimisha.
Na ndio Yesu anazidi kuelekeza watu katika Uislamu. Analeta maana ya tatu ya Uislamu ambayo ni kujisalimisha. Yesu anasema nini? 12:25 kitabu cha Yohana.
12:25 Yohana.
Naam.
Inasema hivi 12:25 kwa msikilizaji.
25. Naam.
Inasema naye aipendaye nafsi yake atajiangamiza.
Aha. Yesu anasema ukipenda nafsi utaiangamiza. Tunaelewa mashekhe wanatupatia mawaidha kila wakati, wanatueleza kuna nafsi ambayo kazi yake ni kuamrisha watu, kuamrisha mtu kufanya maovu.
Maovu.
Yaani nafsi haipendi mwanadamu akifanya mema.
Kunao nafsi iko hivyo,
Na ndio nasikia baadhi ya mashekhe wanasema kwamba jihadi kubwa ama jihadi iliyo kuu ni jihadi ya nafsi, kupigana na ile nafsi yako, vile wanasema mashekhe tunapo wasikiliza wanapotufundisha.
nafsi yako. Wasikiliza, wao ndio maulama wetu
Unajua sisi ni walimu wa comparative religion, kuna maulama zaidi wanatueleza jihadi iliyo kubwa ni jihadi ya nafsi.
kabisa.
So ile kupigana nafsi yako, iachane na maovu. Yesu anasema yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza. Ukipenda sana nafsi itakwambia bana, Mwirigi wewe ni Mmeru, lazima uchane kageta.
Lazima uone ufuate wazee wako.
Ufuate wazee Cholincheke.
Njorunjeke
Lazima uchukue nini giza.
ama Kangeta
Ama ingine niliona wanasema alele inakaa vifagio vifagio hivi.
alele kabisa.
Ukisikiza nafsi yako itakwambia hivyo.
Wewe ni mbare, lazima ufanye hivyo.
Ama ndugu yetu Mopiega pale anatusikiliza katika Iqraa FM.
Naam,
Nafsi namwambia bana, avuta kikolo ama kibangi. So nafsi ukisikiza itakupoteza.
itakupoteza kabisa
Lazima upigane nafsi yako ili uweze kuepukana na haya mambo, utayaweka kando.
kabisa
Ndio maisha wakasema zaidi tupigane na nafsi yetu, ni jihadi kubwa zaidi.
kabisa.
Teremka chini.
Inasema
Naam.
naye chukia nafsi yake ataiangamiza. Naye inasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Rudia tu. Yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza,
naye aichukia nafsi yake katika ulimwengu huu
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha
ataisalimisha hata uzima wa milele.
wa milele. Aslamtu lillahi alamin.
Alamin
Yale yale maneno ya Nabii Ibrahimu ndiyo maneno ya Nabii Isa na ndiyo maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wala tamutuna ila wa antum muslimun, msheni Mwenyezi Mungu na wala msife ila mfe mkiwa Waislamu.
kabisa, amesalimisha nafsi yake sallallahu alaihi wasallam. Muslimun ila nani Muislamu kabisa.
Ikiwa hawa Nabii Isa, Nabii Muhammad, Nabii Ibrahimu walikuwa Waislamu, nani alikuja? Na tumeona mwanzilishi Allah aliyeuleta hapa duniani nani?
Allah subhanahu nani?
Qur'ani 2:213.
Qur'an 2:213
213. Sahau mada tunayoiendeleza ni Uislamu dini ya haki. Na leo na kueleza ndugu yangu msikilizaji na mfuatilizaji wa kipindi cha dini ya haki katika Iqraa FM, ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatoa fatwa, na sio fatwa yangu. Fatwa ni kama ameamua, yani Mwenyezi Mungu ametoa maamuzi, na unajua maamuzi ya Mwenyezi Mungu si mchezo.
sio mchezo.
Anasema waman yabtagi khaila islama dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati minal hasirin.
Falani wa huwa fil akhir kabisa.
Anayetaka dini ũngĩenda dini ĩtarĩ ya gĩithĩramu ndĩgetĩkĩrwo kũrĩ we, nawe mũthenya wa kĩama ũgakorwo na hathara nene mũno. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu, hiyo ni fatwa ya Allah, sio mimi, sio mimi ambaye mimi natafsiri tu yaliyo katika vitabu yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yani maamrisho ya Allah ya Mwenyezi Mungu vitabu.
Ukifuata dini nayo ikawa sio dini ya Kiislamu, wewe ujue maamuzi Allah ashafanya. Anasema siku ya kiyama utapata na hasara, na hasara yenyewe ni baya zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uogofu na ajalie wote wanaosikiliza Iqraa FM wazidi kuogoka, wawe katika siratal mustaqim.
Amin. Amin.
Teremka chini.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa wa dini ya haki, ama walikuwa ndani ya dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kumbe aliyeleta Uislamu hapa ni Adam.
Yeye ndio alikuja nao.
Allah alipoanzisha kule mbinguni alimkabidhi sheti Nabii Adam alayhi salatu wasalam.
Nabii Adam alayhi salam
Mtu wa kwanza ndiye aliingia duniani akiwa Muislamu.
alituletea zawadi hapa duniani kabisa.
Wengine wanaweza kujenga maswali waseme, Adam aliteleza, alikosea kule peponi. Ndugu yangu, Adam kateleza, lakini Hakuingia duniani akiwa na dhambi. Adam alipogundua kwamba amemkosa Mola wake, Qur'ani inatuambia alitubu, aliomba msamaha yeye pamoja na mke wake, wakasema rabana zalamna anfusana wa ilan taghfir lana watarhamna lanakunanna minal hasirin.
Aliomba msamaha. Tarhamna lanakuna minal khasirin.
Maneno mazuri kutoka kwa Nabii Adam na mama yetu Hawa. Wanaomba Mwenyezi Mungu, wanasema Mola wetu, kama hautatukufulia na ukatusamehe tutakuwa miongoni mwa waliohasirika. Allah katika Suratul Taha anasema akapokea toba yao akawasamehe na akachagua Adam.
Madhambi yao.
Adam amechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana dhambi, tusimtie Adam kwenye madhambi. Na hiyo ni katika msimamo wa Kiislamu kuonesha kwamba hakuna hata dhambi ya asili. Maliza andiko.
Kisha wakaitilafiana.
Kisha wanadamu wakaitirafiana.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale walioitilafiana.
Ndio. Baina hawa manabii walipoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya watu kuitirafiana na ile dini aliyokuja nayo Nabii Adam ambayo ni dini ya Kiislamu, hawa manabii walileta dini zingine ama walikuja na ile ile ya Kiislamu? 42:13 Qur'an
42:13 Qur'an.
Al-Karim 13.
42:13 nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Naam.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Unasikia, kumbe Uislamu sio dini mpya, ni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, na ndiyo sheria kafunuliwa Nabii Muhammad sallallahu
na tuliokufunulia wewe
Allahumma salli wa alayhi.
alayhi wasallam.
na tulio wahusia Ibrahimu,
Ndiyo dini kausiwa Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Bwana Yesu.
Musa, Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Kumbe manabii wote walikuja na dini moja. Ndio nasikia leo wanadamu wanataka kutenganisha baina ya mitume. Unasema oh, naamini Yesu siamini Muhammad. Kumbe hawa ni madugu.
Ni brothers.
Ni kama kuingilia madugu.
Utabakia katikati.
Utabaki katikati.
Kweli kabisa.
Hawa mitume wote walikuwa ni madugu. Yesu alikuwa ni brother ya Muhammad. Muhammad alikuwa ni brother ya Nuhu. Wote hawa mitume alayhi salatu wassalam walikuja na katiba moja, walikuja na dini moja ambayo ni dini ya Kiislamu. Hakuna mtume ambaye alihitilafiana na mtume. Haiwezekani leo Muhammad aje Muislamu, aje kesho aje Yesu Mkristo, aje Musa aje akiwa na Judaism. Huyo Mungu atakuwa ni Mungu kigeugeu. Lakini Mungu si kigeugeu. Ameleta mitume alayhi salatu wassalam katika mwelekeo mmoja na katika njia moja ambayo ni njia na dini tukufu, dini ya Uislamu. Na ndio Mwenyezi Mungu anakamilisha haya maneno. Anasema nini katika 3:19 Al-Karim?
3:19 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Naam. Ni nini? Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ndio haki. Ndio utakuta mambo ambayo wanafanya Waislamu yalikuweko tangu zamani.
Ni mambo yalikuwa
Kwa mfano sasa hivi kipindi hiki ni tunaingia hija. Tuko kipindi cha hija. Waislamu watafanya hija kule Makkatul Mukarrama. Japokuwa kwa sababu za corona watu hawataenda kule. Wale wako pale Maka ndio watahiji pale. Wale walioko katika mji wa Maka ndio watafanya hija mwaka huu.
ndio watahiji.
Lakini hija ukiangalia ni ibada iliyokuwepo hata kabla ya Muhammad. Nivutie hiyo Biblia ya Kiafrika. Na nimekueleza Biblia ya Kiafrika, ndugu msikilizaji wa Iqra FM, unaweza kuipata katika any Catholic bookshop. Ni Biblia imeidhinishwa na kanisa na imesambaa kila mahala, unaweza kuipata katika bookshop yoyote ya Catholic. Hii tumenunua.
Sahi nimeziona pia katika bookshop hizi za kawaida, ukitaka unaipata tu.
Naam. Naam. Inapatikana.
Inapatikana kwa bookshop yoyote tu, sasa inapatikana, zimesambazwa.
Naam. Na twapenda kutaja kitabu tunachosoma na kuwaelezea wasikilizaji mahala watakipata, usije ukadhani pengine hapa Iqra kuna porojo. Hapa hakuna porojo. Hapa ni maneno yaliyo wazi na maneno ya haki, maana hii ni idhaa ya dini ya haki. Teremka chini katika kitabu cha 43, Yoshua bin Sira 43:6.
43:6 Yoshua bin Sira
Naam. Yoshua bin Sira 43:6.
43:6.
Kitabu ni Yoshua bin Sira.
Nao mwezi katika sura zake zote kwa wakati wake
Nao mwezi katika sura zake zote kwa wakati wote
ni dhihirisho la nyakati na ishara kwa ulimwengu.
ni dhihirisho ya nyakati na ishara kwa ulimwengu.
Mwezi ni dalili ya sikukuu takatifu za hija.
Mwezi unasikia maneno yako wazi. Mwezi ni dalili takatifu za sikukuu za hija, na usisahau tunakuja kukula hiyo sikukuu.
Ya hija
Waislamu watachinja.
Idul Adha,
Saima Waislamu wameanza kujitayarisha kutafuta makodoo, mabuzi, gamia, ng'ombe kwa sababu ya sikukuu za hija kama ulivyosomewa katika Biblia.
anajitayarisha ng'ombe.
Hiyo sikukuu ya hija inaitwaje? Twende katika kitabu, chukua ukiwa na King James Version, Union Version, Bible Society of Kenya and Tanzania, soma 9:5 Hosea, sikukuu ambayo Waislamu wanakaribia kusherehekea. Ni sikukuu ambayo iko katika vitabu, ndio tukawaeleza wasikilizaji na wafuatiliaji wa dini ya haki katika Iqraa FM kwamba Uislamu ni dini ya haki na ndio dini ya mitume, ilikuweko kabla hata ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtafanya nini katika sikukuu ya mkutano wa Idi
Angalia, hii ni kitabu cha Hosea 9:5. Mungu anauliza mtafanya nini katika sikukuu ya mkutano wa Idi?
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana
Ya Bwana. Kumbe hii sikukuu ya hija inaitwa Idi.
Idi,
Ndio nasikia Idul Adha, Idi ya kuchinja.
Idi ya kuchinja, Na si kuchinjana, kuchinja ng'ombe, mbuzi.
Naam, tunachinja nini? Twende tukimalizia katika kitabu cha Qur'ani 22 22:36 inaitwa Suratul Hajj.
22:36.
Inahusiana na hii ibada ya kwenda hija Makkatul Mukarrama.
Na ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo wa sadaka.
Na gamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kumbe gamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, hao ndio wanyama wanaochinjwa katika msimu huu wa Dhulhijja. Nashukuru sana kwa wote ambao wanaosikiliza. Tunarejea upande mwingine wa studio.
Shukrani sana.